Naam, tunaendelea na mahojiano mtazamaji, na hapa pia niko na mama ambaye yeye amefika sasa kwa ajili ya kuzungumza na nabii live kabisa, kwa ajili ya kuzungumza changamoto na matatizo yake mengi, ambapo nimemleta hapa kwa ajili ya kuongea na nabii. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Salome John, nimetokea Singisi.
Naam, Salome, wewe umefika muda gani hapa?
Nimefika saa 12:30.
Saa 12:30. Na namba yako ni namba ngapi?
Mtu wa 98.
98. Umekaribia. Umekuwa ukihudhuria madhabahu ya huduma ya ukombozi kwa muda gani sasa?
Ndio. Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Leo ni siku ya kuzungumza na kuonana na nabii live. Ni jambo lipi ambalo unatamani uzungumze na umwambie ama umweleze baada ya kupata nafasi ya kuonana naye ama baada ya namba yako kukufikia sasa kwa ajili ya kuingia ofisini kuzungumza na nabii? Jambo lipi kubwa zito ambalo unatamani sasa ukamweleze nabii leo?
Nina mambo mengi ya kumweleza na naamini nitakapomweleza mambo yangu yatakaa sawa.
Ndio. Ndio.
Na si mara ya kwanza, nimeshakuja mara nyingi kumuona na kila ninapomuona nafanikiwa.
Ndio. Unafanikiwa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa imani baada ya kuzungumza naye kwa siku ya leo mambo utazidi kufanikiwa zaidi na zaidi.
Nitafanikiwa zaidi na zaidi na nitaendelea kusonga mbele.
Amina. Baada ya kuhudhuria hapa kwa miaka hiyo miwili, ni jambo lipi ambalo kwako lilikuwa gumu sana na zito, lakini baada ya kutia miguu hapa basi likawezekana?
Yaani nilikuwa na jambo gumu kutoka kwenye uchumi, biashara, lakini baada ya kuhudhuria hapa na kumuona nabii nimefanikiwa kutoka kwenye uchumi.
Ndio. Ndio.
Vyote vilivyoibiwa vimerudishwa, kibali changu kilichoibiwa kimerudishwa.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu, sifa na utukufu namrudishia na anaendelea kuniinua siku hadi siku.
Unamwambia nini sasa mtazamaji ambaye anakutazama na kukufuatilia muda huu kutoka hapa ukumbini?
Namwambia kwamba apambane na madhabahu ya ukombozi, atakapofika matatizo yake yatatatuliwa.
Amina, ubarikiwe sana mama. Ukombozi TV bado tunaendelea na mahojiano live hapo ukumbini, ikiwa ni siku ya kuonana na nabii mtumishi wa Mungu Rabi Akio kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mengi ambayo unatamani leo kuzungumza naye hapo ofisini. Na hapa tuko na kaka brother. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi kaka?
Naitwa Godlove, natokea Singisi.
God Love, umefika hapa muda gani?
Nimefika hapa saa 2 kamili,
Ndio. Na namba yako ni namba ngapi?
namba 226.
God Love, una muda gani sasa tangu umeanza kuhudhuria madhabahu ya huduma ya ukombozi?
Kama miezi miwili hivi.
Na baada ya kuanza kuhudhuria madhabahu ya huduma ya ukombozi, ni mambo gani ambayo kwako yalikuwa magumu lakini baada tu ya kufika ukaona mabadiliko?
Kwanza mimi nilikuwa nakunywa pombe kupitiliza.
Ndio. Ndio.
Nilivyokuja hapa nimepunguza pombe na naamini nitaacha kabisa.
Kwa imani unaamini utaacha?
Ndio, kupitia madhabahu hii ya ukombozi.
Ni umekuwa ukitumia pombe kwa muda gani?
Miaka zaidi ya 6.
Lakini unaamini kupitia madhabahu ya ukombozi na mtumishi wake Rabi Akio utaacha kabisa.
Naamini nitaacha kabisa.
Ukiwa unasubiri muda wako ama namba yako kufika kuonana na mtumishi wa Mungu, ni jambo gani ambalo unatamani kumweleza ambalo ni la sirini, ambapo unaamini kwamba baada tu ya kumweleza basi kwa imani litatimia?
Mimi na mambo mengi sana kumueleza na naamini nikimueleza majibu yangu yatatimia.
Una jambo gani la kumwambia mtazamaji ambaye anakufuatilia saizi kupitia huduma ya Ukombozi TV?
Aendelee kutufuatilia tu kupitia huduma ya ukombozi.